KTN News, Nairobi.
Jumba moja la kifahari lenye thamani ya shilingi milioni 400 mjini Kisumu huenda likabomolewa baada ya kupatikana kuwa limejengwa kwenye ardhi iliyonyakuliwa. Kwa mujibu wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC, jumba hilo limejengwa kwenye ardhi ya umma ambapo ni laini ya kupitisha maji ya kampuni ya maji ya Kisumu, yani Kiwasco. Meneja wa jiji la Kisumu Abala Wanga alionya umma dhidi ya kunyemelea ardhi ya umma, huku Abraham Kemboi ambaye ni afisa wa EACC akisema tayari utaratibu umeanza kurejesha ardhi hiyo mikononi mwa umma.
Right through between the two walls, all the way up to the treatment plant from the intake.
From the intake. Mm-hmm.
Right?
As government officers, we have a sacred duty to protect public property. And we just don't protect them for cosmetic issues. We protect them because they are to be utilized to serve the people. This area was an open space, which was a public space, and was to be utilized as a sewer convergent point and to be utilized as a draining opening area. But more or less, it is sitting on the main entrance of pipes that are feeding the water from the lake.
We wish to appeal to Kenyans that have taken over government land, especially in Kisumu City. What we are telling them is that the business of land grabbing has no place in Kenya now. Following the decision of the court in this matter and many other jurisprudence,